Haleluya.
Amen.
Amen.
Pigo la vifo kwa wazaliwa wa kwanza wa watesi wako. Wiki hii tulikuwa na mapambano makubwa ya kuwamaliza watesi. Sema amina.
Amina.
Na leo tumeona tuhitimishe kwa kumalizana na wazaliwa wao wa kwanza.
Amen.
Mungu alipotaka wana wa Israeli waende wakamtumikie kwa kazi aliyowatuma, Farao alibishana na Mungu.
Amen.
Farao aliwazuia.
Amen.
Mungu akaachilia mapigo toka pigo la kwanza mpaka la tisa, lakini bado moyo wa Farao ulikuwa ni mgumu sana.
Amina.
Pigo la mwisho kabisa ambalo lilikuwa ni pigo takatifu, pigo la kuangamiza wazaliwa wote wa kwanza, kuanzia aliyekuwa mzaliwa wa kwanza wa Farao mpaka wa kijakazi, mzaliwa wa kwanza wa wanyama wote, naye alipata pigo hili. Baada ya kupata hili pigo, Farao alilegea. Sema amina. Kwa nini Farao alilegea?
Amina.
Ni kwa sababu mzaliwa wa kwanza alikuwa ni mtu muhimu sana kwenye familia ya Kimisri, na sio familia ya Kimisri pekee, hata hivi leo kwetu sisi mzaliwa wa kwanza ni mtu wa muhimu sana, lakini watu hawajui umuhimu wa mzaliwa wa kwanza.
Amen.
Sema amina mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Mzaliwa wa kwanza yeye ni lango, yeye ni msafisha njia, yeye ni mfungua njia. Mzaliwa wa kwanza akiharibikiwa, ujue wanaomfuata wote wataharibikiwa, kwa sababu anayeongoza njia amepotea.
Amen.
Yeye ni kama dereva.
Amina.
Sema amina yenye nguvu kabisa.
Amina.
Sasa Farao alipoona maangamizi ya wazaliwa wa kwanza, alibidi alegee na kuruhusu wana wa Israeli watoke waende wakamtumikie Mungu. Sema amina.
Amen. Amina.
Ndio maana ukisoma ule mstari wa Kutoka pale, anasema nawe umwambie Farao, Bwana Mungu asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi. Hebu sema mimi ni mtoto wa Mungu,
Mimi ni mtoto wa Mungu.
mzaliwa wa kwanza wangu, nami nimekuambia mpe mwanangu ruhusa aende ili apate kunitumikia. Nawe umekataa kumpa ruhusa aende. Angalia basi, mimi nitamuua mwanao mzaliwa wa kwanza wako.
Amina.
Ruhusa hii ilikuwa imekataliwa kwa wana wa Israeli. Kila wakati waliendelea kutumikishwa, kila wakati waliendelea kushikiliwa, wakawa mikononi mwa Farao na majeshi yake.
Amen.
Kama hivi leo ambavyo wewe ni mzaliwa wa kwanza wa Mungu, na Mungu analiainisha hili katika maandiko yake. Kuna watu wamekushikilia, hawajui kama wewe ni mzaliwa wa kwanza. Unatakiwa upate ruhusa umtumikie Mungu, upate ruhusa ufanye kazi za Mungu, lakini bado Farao wako amekung'ang'ania, bado Farao wako amekushikilia.
Amen. Amina.
Liko pigo la mwisho, na ili pigo ni la 10 ambalo litaangamiza mzaliwa wa kwanza wa mtesi wako mpaka wa wanyama wake.
Amina.
Sema amina mpaka wapigwe popote walipo.
Amina.
Sema amina mpaka adui yako asikie.
Pameni.
Mimi sijui we ni mtoto wangapi kuzaliwa, lakini jaribu kufuatilia familia nyingi. Mtoto wa kwanza ikiwa hana njia nzuri, ujue hata wanaomfuata huwa wanaharibikiwa.
Amen.
Sema amina. Ndio maana utakuta kwa watu wanaoelewa wanapambana sana mtoto wa kwanza awe na njia nzuri, awe na nuru.
Amina.
Kama ni kumsomesha, huwa wanapambana asome. Akifika form 4 akiishia pale, basi ujue hata wanaomfuata, ujue hata form 4 hawatavuka.
Amen.
Lakini kama atavuka akaenda chuo, ujue amefungua mlango kwa wanaomfuata na wenyewe wataenda chuo.
Amina. Amen.
Akipata PhD amefungua mlango wa wengine kupata PhD.
Ndio. Amen.
Lakini kama mzaliwa wa kwanza atafeli katika jambo hilo, ujue hata wa pili na watatu ni nadra sana.
Amina.
Labda ukute huyo mzaliwa wa kwanza amefanyiwa fitina kama alizofanyiwa Esau. Sema amen.
Amen.
Unaweza kukuta anayekufuata wewe mzaliwa wa kwanza ni Yakobo. Kwa hiyo Yakobo akakufanyia fitina ili kuiba haki yako ya mzaliwa wa kwanza, akaichukua yeye. Kwa hiyo unaweza kukuta wewe mzaliwa wa kwanza hujasoma na hauna mafanikio yoyote, lakini mzaliwa wa pili yeye ndio ana kila kitu na anakuwa ndio anaongoza familia.
Amen. Amen. Amina.
Ujue huyo alikuwa ni Yakobo.
Amen.
Lakini kama haki itaenda sawa, ujue mzaliwa wa kwanza ni wa muhimu sana apate kufanikiwa.
Amina. Amina.
Kuna watu wamewakataa wazaliwa wa kwanza. Kuna watu hawataki kuwahudumia wazaliwa wa kwanza. Kuna watu hawataki kuwasomesha kabisa. Yaani anasema nilitoto langu la kwanza bwana nililizaa huko, linasumbua kweli, limekuwa lihuni, linavuta bangi. Pambana atoke kwenye bangi. Huyo ameshikiliwa na Farao.
Amen. Amina.
Pambana mpaka Farao amruhusu aachiwe aweze kuwa huru. Kama Farao hatamwachia, ujue ni namna ameishikilia huo mzaliwa wa kwanza ili amiliki mpaka wadogo zake.
Amina.
Sema ameni yenye uhakika kabisa.
Amen.
Sema amina mpaka wachawi wako wapigwe.
Amina.
Sasa kama Farao anatoa ruhusa kwa wana wa Israeli kwa sababu ya pigo la mzaliwa wa kwanza, utaona hata kwa wachawi mzaliwa wa kwanza ni wa muhimu sana.
Amina.
Farao anapata maumivu makali mpaka anasema sasa nimekubali wana wa Israeli waende wakamtumikie Mungu. Mapigo yote 9 hakuona maumivu. Mungu analeta chawa kwenye nchi, anageuza maji kuwa damu, anafanya mambo makubwa sana, miujiza mikubwa, lakini bado Farao ameng'ang'ania. Alipouliwa mzaliwa wa kwanza, kila kitu kikafunguka, kila kitu kikaachiwa.
Amina.
Na wewe ukitaka leo waachie mambo yako yote, mzaliwa wao wa kwanza aondoke.
Amen. Amina.
Mzaliwa wao wa kwanza akate moto.
Amina.
Akikata moto, ujue wataruhusu ubarikiwe, wataruhusu ufanye kazi, wataruhusu upate ndoa, wataruhusu uolewe.
Amen. Amen. Amina.
Lakini kama mzaliwa wa kwanza hajaguswa, bado wataendelea kukung'ang'ania.
Amina. Ndio. Amina.
Na mwezi wa kuwashughulikia ni leo, ni mwezi huu.
Leo. Amina.
Ukishapita ujue yanakuja maombi mengine.
Ameni.
Sema amina yenye nguvu kabisa.
Amina.
Uko tayari wa kuruhusu kabarikiwe?
Tuko tayari.
Uko tayari wa kuruhusu kafanikiwe?
Ameni.
Leo nataka watesi wako wakuruhusu uende ukaone baraka zako.
Amen.
Kama kuna mahali wameweka giza, waondoe hilo giza na wakuruhusu uende katika nuru.
Amina.
Kama kuna mahali wameshikilia hatua zako, wakuruhusu hizo hatua zipate kuachiliwa.
Ndio. Amina.
Yaani chochote walichokikwamisha baada ya pigo hili lazima kitaenda katika jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Nataka utarajie mambo makubwa baada ya ibada hii.
Amina. Amen.
Utarajie mabadiliko makubwa baada ya maombi haya.
Ndio. Amina.
Maana pigo litakapowaangukia, wao watakuwa kwenye maombolezo, watakuwa kwenye kilio, watakuwa kwenye kusaga meno, watakuwa kwenye huzuni.
Amina. Amen. Amina. Ndio.
Lakini wewe Mungu atakuweka katika furaha na amani tele katika jina la Yesu.
Amina.